Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu yangu Muislam, popote pale utakapokuwa, kupitia Kishki TV au Qanatu Kishki, leo tutakuwa tukizungumza yale ambayo Muislam anayotakiwa kuyazingatia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi ambao una utukufu wa aina ya pekee, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Quran. Ni mwezi ambao Jibril alayhi salam alikuwa akimtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayudarisuhu alqurana, alikuwa anamfundisha Quran. Mtume anasoma mbele ya Jibril na Jibril anamsikiliza. Ni mwezi ambao una utukufu wa aina ya pekee tofauti na miezi mingine. Mwezi wa Ramadhan una mambo mengi ambayo kila Muislamu anatakiwa awekeze katika mwezi wa Ramadhan. Lakini hata kuwekeza katika viwanja vya biashara au kazi yoyote ili kupata riziki yako, lazima mazingira yawe mazuri ya uwekezaji, na lazima ufate masharti ya uwekezaji. Sasa katika saum, ili funga yako iwe sahihi, ipate radhi za Mwenyezi Mungu na upate kufata mafundisho aliyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, funga ina adabu zake. Katika mambo ambayo Muislamu unafundishwa wewe na mimi tuyazingatie wakati wa funga, kwanza, tajilu lfitri, ni sunna kufutari mapema. Ina maana tunaposema kufutari mapema, maana yake ni kwamba ni baada ya kuzama kwa jua, na ndio maana wakasema wanachuoni, wayakunu dhalika baada ghurubi shams au baada tahaquqi ghurubi shams, ni baada ya kuthibitisha kwamba kweli jua limezama. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Sahal ibn Sa'di As-Sa'idi radhiyallahu anhu katika Sahih Bukhari hadithi ya 1856 na katika Sahih Muslim ni hadithi ya 1098. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu lfitra, Waislamu wataendelea kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kupata kheri nyingi sana katika mwezi wa Ramadhan ikiwa wataftari mapema baada ya kufika muda wa kuftari. Qala alulama wal afdal lisaimi an yaftura ala rutab au tamr fa in lam yajid fa ala ma'in. Iliyo bora kwa mtu anayefunga anapotaka kufutari, ni mwanamume au mwanamke, anatakiwa aanze kula rutab. Ni aina ya tende ambazo hapa nyumbani hazipatikani, lakini tutafutari tende ambazo tulizokuwa nazo. Ikiwa hukupata tende, basi faala ma, ni vizuri uftari kwa kuanza maji. Unaweza ukafutari maji Kuna juisi, kuna maziwa, kuna chochote kile utakachokuwa umejaliwa. Kuna watu wengine hatuna uzoefu na hatupendi kula tende. Kama asili yako, mila yako ulivyozoea ni kula muhogo, basi anza kula muhogo na isiwe tabu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ametushauri tunywe maji, na ndivyo alivyokuwa akifanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda hadithi ya 696 katika Sunan At-Tirmidhi na ukienda katika Sunan Abi Daud hadithi 2356, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume kana yuftiru qabla an yusallia ala rutabatin, Mtume alikuwa akianza kuftari kabla ya kusali. Ina maana alikuwa kabla ya kusali salati al-maghrib, Mtume alikuwa akianza kuftari chochote alichokuwa nacho, lakini ala rutabatin, alikuwa akianza ni tende ambazo kama zina wekundu ama unjano, ni tende tamu sana, nzuri sana. Fa in lam yakun, ikiwa Mtume hakupata hiyo, faala tamratin, basi Mtume alikuwa akianza kula tende. Fa in lam yakun, hakupata tende, hasawati mimma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata funda moja la maji. Fa innahu, hakika funda moja la maji kwa aliyefunga, tahurun, ni salama. Kwa nini? Mwili umepoteza maji mchana mzima, mwili umepoteza sukari. Kwa hiyo unapokuwa unaanza kula tende na ukanywa na maji, tayari mwili umeurejesha katika hali ambayo Mwenyezi Mungu aliyeumba. Kinachohitajika kiafya, mwili wako ufanye kazi vizuri, tayari kimeingia mwilini, ambayo ni maji. Na Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Lakini sio sigara Muislamu, sio sigara, sio ugoro, sio mirungi, sio pariki. Sigara unaua afya yako. Sigara ni sumu, na midhali ni sumu, ni haram. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Kwenye paketi zote wameandika warning, onyo, tahadhari, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa kitu ambacho ni hatari si karaha, ni haramu. Nyinyi wavuta fegi, acheni kuvuta sigara, mnajiua wenyewe na mnawaua wenzenu wanaovuta harufu ya moshi. Anayevuta harufu ya moshi wa sigara anaathirika sana, na tatizo ni kwamba hata misikitini panapokuwa panaadhiniwa, utamkuta Muislamu amekaa na sigara anasubiri adhana, akisikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, anapiga kibiriti, anaweka hapa. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hatari. Haya, katika moja ya mambo ambayo Waislamu tunatakiwa tuyafanye, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza as-sahur, tujitahidi kula daku. Sahur ni nini? Daku ni nini? Daku ni Kiswahili, lakini sahur, ahlul ilmu wanasema wasahur bifathi sin, neno sahur kwa sin yenye fatha, as-sahur ma ni chakula ambacho yukalu, kinacholiwa fi sahari, wakati wa usiku wa manane. As-sahur bifathi sin, kalimatu sahur bifathi sin, neno sahur lenye sini juu na fatha, as-sah, ma ni chakula ambacho yukalu, kinacholiwa fi wakti sahar au inda sahar, kinacholiwa usiku wa manane. Wakasema wa bidhammi sin, kama ni sin ina dhamma, ukasema as-suhur, anasema al-aklu ni kula. Kwa hiyo kule kula ndio kunaitwa as-suhur. Kula kwenyewe, kile chakula chenyewe ni as-suhur, lakini chakula kinacholiwa usiku, yani ule ulaji wenyewe ndio suhur, lakini chakula chenyewe ni nini? Ni as-sahur. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana Waislamu tule daku.
Ukienda katika Sahihu al-Bukhari hadithi 1823 na katika Sahihi Muslim hadithi ya 1095, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume amesema, tasaharu, enyi Waislam kuleni daku. Tasaharu, enyi Waislam kuleni daku, sio pigeni ngoma za daku, sio muamshane daku kula daku kula, hapana. Tasaharu, kuleni daku, kuleni daku. Fa inna fi sahuri, hakika kula daku, hakika kula chakula usiku wa manane, baraka, kuna baraka. Mal hikmatu, kuna hikma gani katika hili? Yaqulu ahlul ilm rahimahumullah, wal hikmatu min istihbabi sahur attaqawi ala saumi, hikma ya kuamka kula daku usiku ni kuupa mwili na viungo vyake vyote uweze kupata nguvu mchana ya kuendesha maisha yako yote, kutafuta riziki yako, kwenda kazini kwako, kufanya shughuli mbalimbali, na uweze kufunga hali ya kuwa una afya njema na mwili unafanya kazi na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasisitizwa kula daku, si kupiga ngoma za daku. Tunapopiga ngoma za daku ni jambo ambalo ni la mila na desturi, kila watu wanakuwa na mila zao, lakini tunapokuwa hatukupiga ngoma tuko sahihi. Kwa hiyo wakati mwingine upigaji wa ngoma za daku unaingia ni sehemu ya kuwaburudisha watu, wengine ni sehemu ya kutafutia vijisenti kidogo, vijindururu kama wanavyosema ndugu zangu wa Kenya, vijindururu au vijimapeni, sawa. Lakini ni kwamba Mtume ametuambia kuleni daku, sio kupiga ngoma za daku. Lakini hapa kuna angalizo vile vile, wale ambao mnaopiga ngoma za daku, mnapiga ngoma za daku, watoto wa kiume mnakata viuno. Ni aibu mtoto wa kiume kukata kiuno mbele ya mwanamume mwenzio. Na wengine mnavaa vitu ambavyo vinafanya kama una ujauzito. Mtoto wa kiume unakuwa na ujauzito, ni aibu. Unajitangazia nini? Kwa hiyo kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu, ni waeleze ukweli. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajawafundisha Waislamu waamshwe kula daku kupitia ngoma. Hapana. Mtume amesema amkeni kula daku. Rawa al-Hakim Abu Abdillah rahimahullah fi al-Mustadrak hadithi ya 425 anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume wa Allah amesema, wasta'inu bi ta'ami sahar, jisaidieni kupata nguvu enyi wafungaji kwa kula chakula cha usiku wa manane, ala siyami nahar, ili kupata kufunga mchana. Kwamba chakula cha usiku, yani chakula cha usiku wa manane, yani ile daku inaupa mwili nguvu. Kwa nini kuna baraka? Kwa nini Mtume amesema fa inna fi sahuri baraka? Kwa sababu kwanza unapoamka kula daku, kwanza unapata thawabu, pili unapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatu unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, nne unamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, tano unaupa mwili wako afya upate kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati wa kula daku ni wakati gani? Wanasema wayadkhulu waqtu sahur, na unaanza wakati wa kula daku binisfi laili, kwa kuanza nusu ya usiku. Chakula utakachokula baada ya tarawih, ukisali tarawih kwa mfano umemaliza saa 3 au saa 4, kile chakula kinaitwa ashaun, ni chakula cha baada ya isha. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha wudia al-asha fabda'u bil asha, kitakapokuwa chakula cha usiku ndio kimewekwa na panaadhiniwa, yani kwa mfano panaadhiniwa au panakimiwa, yani wakati panakimiwa ndio kinawekwa chakula, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha Waislamu tule chakula kwanza kuliko kukimbilia kwenda kusali. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Ni kupata nafsi ipate utulivu, kwa sababu ikiwa chakula utakwenda kusali kwanza, wakati umeacha hiki chakula, nafsi itakuwa haiko sawa sawa. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Katika moja ya baraka nyingine ni ya sita ya kula daku saa 8 usiku au usiku wa manane, unapata nafasi ya kuweza kupata qiyamul layl. Unaweza ukasali rakaa 2, 4, 8, au unaweza ukasali rakaa 2 ukapata na moja ya witri ya kuweza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yahsulu fadlu sahur bikathiri almaakul wa qaliluhu, kwamba fadhila ya kula daku, ima chakula kitakuwa kingi ama chakula kitakuwa kichache, bado vile vile fadhila ya kula daku imepatikana. Haina maana kwamba watu wakila chakula mpaka chakula kinabaki kinamwagwa, hapana. Ikiwa chakula ni kichache umekula daku, ikiwa ni kingi umekula daku. Kinachozingatiwa pale ni nini? Ni kuamka usiku wa manane. Ukienda katika Musnad ya Imamu Ahmad rahimahullah, hadithi ya 147, na ukienda katika Mawaridu Dham'an hadithi ya 884, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, tasaharu, enyi Waislamu kuleni daku, walau bijur'ati ma'in, angalau kwa kupata funda la maji. Kwa ina maana kwamba hata kama mtu usiku ameamka hakula daku, lakini akaamka akanywa maji saa 8 usiku, amekula daku na amepata fadhila za kula daku. Akinywa juisi, akanywa maziwa, akanywa soda, akala chochote kinacholiwa ambacho ni halali kuliwa, amepata fadhila ya kula daku. Katika moja ya mambo ambayo tunafundishwa sisi Waislamu kuyafanya wakati wa kufunga, taakhiru sahur, ni sunna kuichelewesha kula daku. Ni sunna tucheleweshe kula daku. Kwa nini? Wakasema wanachuoni, wadhalika bihaithu yantahi min at-ta'ami wash-sharabi qubaila tulu'i al-fajri biqalilin, ni pale ambapo itakapokuwa muda unakwisha wa chakula na kunywa kabla ya salatu al-fajr. Kwa hiyo tucheleweshe kula daku. Ukienda katika Musnad Imamu Ahmad hadithi 147, samahani, kwanza nilichanganya hadithi ya kula daku ni hadithi ya 884 na kule katika Mustadrak al-Hakim ni hadithi ya 425. Hapa katika Musnad Ahmad Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tazalu ummati bikhairin ma ajjalu al-fitra au ma ajjalu al-iftara wa akharu as-sahura, umati wangu utapata kheri ikiwa wataftari mapema muda unapofika na watachelewesha kula daku. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sio sifa utakapokuwa unasifiwa kwamba huyu bwana hana haraka haraka, huyu mama huyu hana haraka haraka katika futari. Yeye ana mwili mgumu sana, Anaweza kuvumilia? Hapana. Sunna ni kufutari mapema muda unapofika. Hiyo ndio sunna, maana yake ndio Uislamu. Kwa hiyo tujitahidi kufutari mapema. Katika Sahih Bukhari hadithi ya 556 anaisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume, sikiliza vizuri hicho kisa mtazamaji wa Kishki TV, sikiliza hicho kisa. Hakika Mtume wa Zaid ibn Thabit, na Zaid ibn Thabit sahaba wa Mtume, sawa? Na huyu Anas anasimulia kisa kilichotokea. Tasahara Zaid ibn Thabit na Rasulullah siku moja walikula daku. Falamma faragha min sahurihima, walipomaliza kula daku yao, qama nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, akasimama Mtume wa Allah, fasalla, akasali salatul fajri. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam wamekula daku usiku wa Ramadhani, kiasi cha kumaliza kula daku tu Mtume akasimama akasali salatul fajr. Sasa huyu anasimulia hii sahaba, huyu sahaba anasimulia, anasema qulna li Anas, tulimuuliza Anas ibn Malik, kam kana baina faraghihima min sahurihima, kulikuwa kuna muda gani kati ya kumaliza kwao kula daku Mtume sallallahu alayhi wasallama na Zaid ibn Thabit, kulikuwa kuna muda gani wa kumaliza daku na kuingia muda wa salatul fajr? Qal, akajibu qadru ma yaqra'u ar-rajulu 50 aya, ni kiasi ambacho mtu anaweza akasoma aya 50. Yani walipata muda wa kusali, na maana zilikuwa kiasi cha kusoma aya 50. Aya 50 ukizisoma kwa mtu mwepesi wa kusoma zinakuchukua dakika 10, na kuna watu wengine ni dakika 7, na kuna wengine ni dakika 15. Kuna wengine hizi aya 50 itamchukua mpaka nusu saa, mpaka dakika 40. Sasa kwa tahadhari hapa, kuchukua tahadhari, ni vizuri Muislamu kuhakikisha anaweka dakika 25. Kwa mfano, chukua kwa mfano kama natoa mfano, kama adhana ya pili inaadhiniwa saa 11 alfajiri, ni vizuri huyu akawa mpaka saa 10:30 ameshamaliza kula daku, kishapiga mswaki, ameshajiweka tayari. La sivyo saa 11 anaweza akafanya saa 10 na dakika 40 au saa 10 na dakika 45 ili kubakia katika uhakika. Na hapa ndipo tunapotaka kuwaambia waadhini katika misikiti wawe makini sana, kwa sababu wakati mwingine waadhini katika mwezi wa Ramadhani, yani wakati mwingine mtu anaadhini anakuwa na haraka haraka sana. Tuwe makini, kwa sababu mwezi wa Ramadhani una tofauti na miezi mingine sana. Wakati mwingine unaadhini adhana ya pili, lakini bado kuna muda wa kuendelea kula na kunywa. Kwa ina maana kiasi cha kusoma aya 50, aya 50 dakika 15 kwa usomaji wa kawaida. Na kama ni zile aya ndogo ndogo, yani aya fupi fupi, kwa mfano na atainaka, tabbat yada, qul huwallahu, ukizijumlisha hizi zifikie 50 inakuchukua takriban kama dakika 6 au dakika 7. Lakini kwa zile aya ndefu ndefu, na maana huyu sahaba Allahu aalam, inawezekana alizungumzia zile aya ndefu, ina maana ni kiasi cha kusoma aya 50. Katika moja ya mambo ambayo tunatakiwa ndugu zangu tuyazingatie, huku kula daku ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika hadithi zote hizi na masahaba wanasimulia, hakuna sahaba anayesimulia Mtume kupiga kijigoma cha daku. Tunarudi pale pale tunasema ni mila za makabila yetu. Lakini hili jambo ndugu zangu, umewakuta watu wanapiga ngoma za daku, wanacheza ngoma za daku, usianze kuzozana nao, usianze kugombana nao, sawa? Yaache kama kawaida, endelea na yako. Katika moja ya mambo ambayo tunatakiwa kuyazingatia katika funga ya Ramadhan, qala alulama rahimahumullah, Tarkul hujri minal kalami. Mfungaji mwenzangu, Muislamu mwenzangu, tutakapokuwa katika funga, an natruka alhujra min alkalami alkhabith, tuache maneno mabaya, maneno machafu. Tarkul hujri min alkalam ni kuyaacha maneno ya kipuuzi, maneno ya kipuuzi. Qala alulamau rahimahumullah, kashatmi, tuache kutukana mwezi wa Ramadhani na miezi ya kawaida. Walkadhib, tuache kusema uongo mwezi wa Ramadhani na miezi isiyokuwa Ramadhani. Walghiba, tuache kusengenya mwezi wa Ramadhani. Wanamima, na tuache kufitinisha, yani kuyanukuu, kuyatoa maneno hapa na kuyapeleka pahala pengine. Wasauni nafsi ani shahawati, na tulinde nafsi zetu wanamume na wanawake kutokana na matamanio ya mwili. Qala alulama, wanachuoni wakasema, kanadhar ila nisa, kama vile wanamume tunapokuwa tunawaangalia wanawake kwa matamanio ama hata bila matamanio, sawa. Ama mwanamke naye anamwangalia mwanamume amemtamani. Tulinde macho yetu. Wasamai lghina, na kusikiliza vijimbo vya vigodoro. Kuna kigodoro haya, kuna vigoma vya Uruguay, kuna baikoko, kuna hip hop, sio kuna tokomile, sio kuna madude gani. Haya yote ndugu zangu tumekatazwa tuyaache, si ndani ya Ramadhani tu, hata baada ya Ramadhani. Kutukana madreva wa daladala, madreva wa vikeri, Waislamu wenzangu, madreva wa bajaji, madreva wa bodaboda, madreva wa maroli, madreva wa mabasi, madreva wa kawaida, sokoni, watu wa mikokoteni, wafanyibiashara, wakati mwingine wale ambao mpo katika michezo na mwezi wa Ramadhani unaingia tayari, unaingia inakuja UEFA, na kwa kuna mechi wakati mwingine unaweza kukuta watu wanatukanana kwa sababu ya timu zao za mpira, watu wanatamka maneno machafu. Waislamu wenzangu, na kuombeni na kubembelezeni na kunasihini na kushawishini na kuelekezeni, yaacheni hayo, muangalieni Allah subhanahu wa ta'ala. Mnapokuwa mnaambiwa na mashekhe popote pale watakapokuwa, hata kama shekhe wako ni wa kijijini anakukataza haya, sio lazima mimi unione kwenye TV, unione kwenye YouTube, labda umeniona kwenye mitandao ndio uniheshimu sana ukaacha kumheshimu shekhe wako yule ule naye. Hapana, hapana, hapana. Sawa, hapana. Wasikilizeni wanachuoni wenu, wapendeni na muwatii, sawa, na muwatii wanachuoni wenu yale wanayokuelekezeni ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kutukana ni dhambi kubwa sana. Madreva mnatukanana sana, madreva wa daladala wakati mwingine mnasababisha mazingira ya kutukana, kwa sababu unatakiwa uingie kwenye kituo cha parking ili uchukue abiria wako, lakini unasimama pahala ambapo gari nyingine si daladala, wanakosa pahala pa kupita. Unawaudhi watu, unawakera watu. Madereva wa daladala, riski kama ipo ipo, kama haipo haipo. Mnapokuwa mnayafanya haya, mnawakera wanadamu wenzenu, mnakosa baraka ya vipato vyenu. Simameni kwenye parking ambazo mmewekewa na watu wa usalama barabarani, watu wa bajaji, boda boda, mnawakera watu, mnawadhuru watu. Bodaboda mnafanya rafu barabarani, mnatukanana kwa sababu bodaboda hamna nidhamu katika kuendesha, kwa sababu bodaboda akimgonga mtu yeye anasepa, anakula winga, lakini akigongwa yeye bodaboda, basi bodaboda wa kutoka Mbagala, Chanika, Gongo la Mboto, wa kutoka Kawe, wa kutoka Kibaha, wote watakuja. Tafadhalini Waislamu wenzangu, kuweni Waislamu, kuweni Waislamu. Dunia hii mnaiacha. Wako wapi wafalme? Wako wapi wenye madaraka? Wako wapi?
Mashekhe wangapi wameshapita? Mitume wa Mwenyezi Mungu, vipenzi wa Mwenyezi Mungu wameondoka. Kwa nini unaondoka duniani? Umewakera watu, umewadhuru watu, umewadhalilisha watu, umewafanya. Kwa nini utukane? Kwa nini utukane? Akina mama kutukana. Akina mama, baadhi ya akina mama wanatukana wakati wa kupakua futari. Unaweza kumkuta mama anapakua futari, anawaagiza watoto wake, lete kijiko. Wakati mwingine mtoto naye amechoka, au wakati mwingine yule mtoto naye ni mzembe, anaweza kuwa anamtoka, liangalie hilo. Yaani mama anakuwa anaacha matusi mama yule mpaka anapokuwa ameanza kufutari. Tafadhalini tuache maneno ya kutukana na kusema uongo na kuwasingizia watu mambo mabaya. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi 1804 anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu katika Sahihu al-Bukhari. Mtume anasema, man, Muislamu yoyote aliyefunga, ni mwanamume au mwanamke, ni shekhe au si shekhe, ni imamu au si imamu, lam yada qawla zuri, ikiwa hatoacha kusema uongo, wal amala bihi, na ikiwa hatoacha kuutumia huo uongo kwa maslahi yake, falaisa lillahi hajatun, Allah hana shida na huyu funga yake, an yadaa taamahu wa sharabahu, Allah hana shida na funga yake kiasi ambacho huyu bana ameacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa sababu gani? Mtu anasema uongo, yani anatukana, anasema uongo, Mungu hana shida na funga yake. Ni hadithi katika Sahih Bukhari, hadithi 1404. Qala alulama wahum yashrahuna hadha alhadith, wanachuoni wanasema wakati wanaifafanua hadithi hii, wa'lam, jua wewe Muislamu mfungaji na usiyefunga, anna shatma, hakika kutukana au kumtukana mtu, walkadhib, na kusema uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha, wanahwi dhalika, na mfano wa hayo. Kufitinisha ni nini? Mimi ninayatoa maneno kwa Ramadhan, nayatoa nayapeleka kwa Yusuf. Ramadhani na Yusuf wanagombana, wanachukiana, wanavimbiana, wanatukanana, kwa sababu hapa katikati kuna namam, ni mfitinishaji, anayehamisha maneno. Chukua mfano hata yule ambaye anayekwenda msikitini akasikiliza shekhe kasema nini, mawaidha gani yamesemwa, anayachukua yale maneno anayapeleka pahala yanakwenda kusikilizwa, shekhe huyu naye kasema nini. Wewe vile vile funga yako my friend, umeharibu funga yako. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithun sahih, anaisimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas anasema, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabrain, Mtume siku moja alipita kwenye makaburi mawili pale Madina Baqi. Alipopita pale kwenye makaburi mawili, yuko na masahaba akiwepo Abdullah ibn Abbas, akamwambia inna hadhani la yu'adhabani, hawa waliozikwa katika hili kaburi na kaburi hili hivi sasa wanapata kichapo cha adhabu kaburini. Lakini wama yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibi kwa sababu hata wanaonekana wameua, labda wamekula mali za mtu. Madhambi wanaoadhibiwa watu wengi wanayaona sio makubwa, lakini ni makubwa. Mtume akawafundisha akamwambia, ama ahaduhuma, ama huyu mmoja, ili kaburi moja, fakana la yastabri'u min albauli, alikuwa anapokwenda haja ndogo hajikingi na cheshi za mkojo. Riwaya nyingine fakana la yastanzi'u min albaul. Riwaya nyingine fakana la yastatiru min albaul, huyu alipokuwa anakwenda haja ndogo hajikingi na cheche za mkojo. Na hili ni tatizo kubwa ndugu zangu Waislamu wenzangu. Muislamu unapokwenda chooni tofautiana na asiyokuwa Muislamu. Muislamu wewe ni mtu safi, Muislamu ni smart. Unapokwenda chooni sio sahihi Muislamu kujisaidia. Kama uko petrol station unakwenda tu unachomoa pipe ile unamwaga, ukishamwaga alafu unakunguta unaingia. Hapana Waislamu, huo ni huko ni kujisaidia kwa kikafiri. Muislamu hajisaidii namna hiyo. Akina mama, kulingana na maumbile yenu kibiolojia, angalieni mnapokwenda kujisaidia haja ndogo.
Zile cheche usiende ukamwaga tu kama unamwaga maji kwenye sufuria, ni hatari, ni hatari. Adhabu ipo. Sasa yule anaadhibiwa kaburini kwa sababu cheche za mkojo tu, basi ndio dhambi yake kubwa. Na Mtume anasema amatu adhabi alqabri min albaul, adhabu kubwa itakayowapata watu wengi sana kaburini ni kutokana na cheche za mkojo. Haya huwezi kuyaamini kama adhabu ya kaburi ipo kwa sababu ya mkojo, huamini. Na wala utaniona kama mimi nazungumza mambo ya kipuuzi, na inawezekana ukamind. Huyaamini haya, subiri ufe, utakwenda kuyaona. Kwa hapa tuishie kipindi chetu cha 18 mpaka tutakapokutana tena insha Allah kipindi chetu cha 19 tukinasihiana kuhusu mwezi wa Ramadhan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.